Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Afrika, jina langu naitwa Nico African Boy, kwa jina jingine unaweza kaniita hivyo. Niko na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi. Nimefurahi kukuona. Kashati nini kamekutoa, umependeza kidogo, unyamwezi ni wa kutosha.
Haya bwana.
Sawa bana. Kuna kitu nataka tukiangazie hapa kuhusiana na mataifa ya Ulaya.
Mm.
Tunaona mataifa ya Ulaya kama Uingereza na Marekani ni mataifa ambayo yanajishughulisha sana hasa hasa kwenye kutetea haki za binadamu, haki za wananchi.
Mm. Mm.
Lakini tunashangaa kwamba kwenye hili la kule Gaza ambapo tunaona hawa Israeli wanaendelea kuua mamia maelfu ya watu ambao hawana hatia kwa milipuko ya mabomu na risasi.
Mhm. Mhm.
Tumeona South Africa imekwenda kutoa mashtaka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Gaza.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? Kwa sababu wanakuwa ni kama vile hawatendi haki kwa wanadamu, kwa mataifa ambayo wanapigana vita kule.
Yeah. Mm.
Sasa tunashangaa ni kwa nini mataifa ya Ulaya yamekaa kimya kwenye hili wakati wao ndio watu wa kwanza kupigania haki za binadamu.
Mm. Mm. Ukisema yamekaa kimya utakuwa unakosea. Hayajakaa kimya, na yenyewe yako pale kumsaidia Myahudi aendelee kuua raia pale Gaza.
Ila wapo yani
Yani sio wamekaa kimya, hapana, kwa sababu Myahudi anapigika kwa kwenye kupigika, na kitu kingine nitakuja kukuambia baadaye ambacho kitakushangaza kwa sababu hawa ni wanafiki. Yani siku zote mimi nimekuambia hawa ni wanafiki, sio wa kuwaamini hata siku moja. Kwa hiyo na wao wako pale. Tuliona wakati nini hawa Afrika Kusini wamefaili kesi hiyo kwa ajili ya kumshtaki au kulishtaki taifa la Israeli kwa jinai za mauaji. Unajua mpaka sasa hivi ni watu 26,000 wamesha kufa pale Gaza. Na hawa unaongelea watoto zaidi ya 10,000 wamekufa pale Gaza. Kwa wakati hawa wamefaili ile kesi, tunakumbuka Ujerumani alisema hii kesi bwana, hii ya mashtaka sio kwa ajili ya taifa la nini? Taifa la Israeli. Kwa hiyo hii hatuitambui. Na Ufaransa naye pia vile vile akasema hatuitambui. Na wote hao wakawa wamepeleka jeshi, lakini Mjerumani amepeleka silaha kule kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo hawa sasa ni nini? Hawa ni wanafiki, umeelewa? Na hawa wanatengeneza ile propaganda ya ili uweze kuona kuwa mataifa haya ambayo ni mataifa ya Kiarabu ni mataifa ambayo mataifa ya kigaidi, mataifa ya kinyang'au, na ndio maana unaona wanaweza kutengeneza vikundi ambavyo wanavifadhili vile vikundi kwa ajili ya kuondoa amani hiyo Mashariki ya Kati, alafu wakasingizia kuwa vile vikundi wakausingizia Uislamu. Na ndipo hapa mimi napokosanaga na Wakristo wengi, kwa sababu wengi wa Wakristo wanadhania kuwa mimi ninatetea Uislamu na wengine wananitukana kuwa unatafuta viewers, unatafuta influence kwa Waislamu, lakini mimi nasimamia haki. Na Bwana Niko, nilikuwa nimeongea hata jana hapa kuwa mimi nimeanzaga kuchambua haya mambo au tumeanza kuchambua haya mambo na wakina Mpoki tangu siku nyingi sana. Lakini 2018 ndipo 17 18 ndipo nilipoanza kumuelezea Comrade John Joseph Magufuli. Na nikasema Afrika hapa imepata chuma hapa. Na huyu mtu ni mtu wa kumtunza sana, kwa sababu huyu mtu tukiruhusu tu aondoke, basi ujue wale hawatutakii mema kama Afrika, wanataka turudi pale pale. Lakini matokeo yake pale nikawa natukanwa, naambiwa kuwa unatafuta nini ukuu wa wilaya, unatafuta uteuliwe, upewe cheo. Lakini sio cheo, kwa sababu ninajua na huu Afrika wetu Bwana Niko, sisi tunaujua vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninapoongea hapa uchambuzi haya mambo nimeyafanyia utafiti, ujue. Sio mimi nakuja kuropoka ropoka. Hapana, mimi sio mropokaji. Na ndio maana katika taarifa zote ambazo nimekuwa nikiongea, hata vita vya Urusi na Ukraine vilipokuwa vinaanza, tulikuwa tunaongea wakasema hapa Ukraine kajichanganya, tena sio Ukraine ni Marekani, kwa sababu Urusi hawa hawamjui. Sasa watu tatizo wameijua Urusi miaka miwili iliyopita. Sisi tunafuatilia historia, tunajua mambo mengi. Kwa hiyo ukumbuke kuwa hawa wazungu hawawapendi wanani? Hawawapendi Waarabu.
Umeelewa? Hasa Waarabu wenye msimamo. Maana kuna Waarabu pia na wao pia vile vile ni vibaraka. Maana kama Saudi Arabia huyu ni kibaraka. Na ndio maana unaona Saudi Arabia analaumiwa sana na mataifa ya Kiarabu kwa sababu huyu amekuwa ni puppet wa nani? Wa wazungu. Saudi Arabia huyu. Lakini wazungu hawawapendi wa nini? Waarabu. Lakini pia wazungu pia vile vile hawawapendi watu weusi kwa sababu watu weusi na Waarabu wanaweza wakawa pamoja. Okay, kuna mtu anaweza akasema lakini Waarabu walitutesa na wao kwenye kipindi cha ukoloni. Mimi sikatai hilo, sikatai, lakini mtu ambaye alikutesa alafu ameacha, ameenda kuendelea na mambo yake, amekuacha na wewe uendelee na ya kwako, ni bora zaidi kuliko mtu anayebadilisha mbinu kila siku za kukutawala. Kwa sababu wazungu mpaka leo wanatutawala, ujue. Wazungu mpaka leo hii wanatucontrol. Wazungu wana control resources za Afrika. Kwa hiyo ndio maana unakuta hasa hata Colonel Muammar Gaddafi, yule aliyekuwa kiongozi wa Libya, alikuja kuomba msamaha kwa niaba ya Waarabu ambao walifanya ile biashara ya utumwa kwenye ile bahari ya Mediterranean. Akaja akatuomba msamaha na kuonyesha kuwa kweli ameomba msamaha kwa niaba ya Waarabu wenzake. Ndio maana unaona Colonel Muammar Gaddafi akasema Afrika ni nyumbani na Afrika ni kwetu. Na akawa na mpango wa kuiunganisha nini? Kuiunganisha Afrika. Kwa ni kile kile sasa kuwa Waarabu sasa na Waafrika wamekuwa ni nani? Wamekuwa ni ndugu. Lakini ndugu hawa wanaopatanishwa, kwa sababu walikuwa wapatani hawa pia. Hawa ni ndugu wanaopatanishwa na Baba Mtakatifu wa vita. Miongoni mwa manabii wakuu naye ni nabii mkuu naye yumo, ambaye sio mwingine ni Vladimir Vladimirovich Putin. Na ndio maana unaona Putin amekuja na huu umoja wa BRICS ambao ndani kuna Waafrika, ndani kuna Waarabu pia vile vile. Kwa ndio ndicho hicho tunachokiongelea. Kwa linapokuja swala la kuongelea haki, lazima tutaongelea haki, lakini hii wewe unayoita haki za binadamu, sijui demokrasia, sijui nini, hawa manyang'au ni wanafiki ndugu yangu, hilo usiwahi kuwaamini hata siku moja.
Kwa kitendo ambacho wanakifanya kwamba hii demokrasia au hizo haki za binadamu huwa wanajishughulisha kwa ajili ya watu fulani au kwa mataifa fulani. Hii ina react vipi kwenye nchi zetu za Kiafrika au matokeo yake huwa ni yapi?
Haki za binadamu wao wanazopigania ni haki za kishetani, sio za binadamu. Kwa sababu utakumbuka haki za binadamu wanakuambia pia, yani mimi na wewe ni wanaume, kama hivi eti mmoja hapa anakuwa ni demu, alafu unaambiwa hizi ni haki za nini?
Za binadamu.
Haki za binadamu. Lakini utakumbuka wakati wa Magufuli, kipindi Magufuli akiwepo, na huyu nani huyu RC Chalamila, akiwa ni RC kule Mbeya kule, kuna wanafunzi sijui ilikuwaje kwaje eti wakachoma bweni.
Ya, Chalamila, ya.
RC alienda kule akawatandika fimbo, na baada ya zile fimbo haki za binadamu wakatokea. Wakasema, kwa nini unafanya hivyo? Hiyo umewadhalilisha. Magufuli akasema na zile fimbo ulizowachapa zilikuwa ni chache, ungewaongeza zaidi. Haiwezekani sisi tukawa tunajenga alafu watoto hawa wanaharibika, wanatandikwa fimbo eti wanasema haki za binadamu, ungewatandika zaidi. Kile kitendo walimchukulia Magufuli kama ni gaidi. Walimchukulia Magufuli kama ni nani? Ni dikteta. Kwa unaona haki za binadamu wanazoongea ni kwenye vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havina msingi. Haki za binadamu zingeanzia pale Gaza, zingeanzia pale kwanza kumwambia Myahudi asifanye kile anachokifanya pale, kwa sababu kile anachokifanya ule ni uharamia ule, ndugu yangu, ule ni ujambazi, ni uhalifu anaofanya pale. Haki za binadamu hizo wangezileta Afrika tunakoibiwa mali kila kunapoitwa leo, wanazidi kubuni mbinu kwa namna mbalimbali kuja kutuibia nini, kuja kutuibia mali. Kwa hizi haki za binadamu nazoambiwa ni haki za binadamu za kuwafeva wao. Yaani wametengeneza hiki chombo cha haki za binadamu kwa ajili ya kulinda maslahi yao na kwa ajili ya kutetea ujinga wao.
Hivi demokrasia inaathiri vipi mfumo wa uongozi kwenye mataifa ya Afrika na Uarabuni, kile ambacho wanakiforce wao kiwepo?
Demokrasia kwanza, neno demokrasia, mimi huwa nalitafsiri kama demon class.
Yeah.
Sio demokrasia, kwa sababu yes, demokrasia ni mfumo wa wazungu walioamua kutumia, yani ni aina nyingine ya kulitawala bara la Afrika.
Tabaka la kipepo.
Kumbuka wakati wa ukoloni, wewe umesoma historia shuleni, kulikuwa kuna kitu kinaitwa divide and rule au divide and conquer. Kwa hiyo manake demokrasia tena walipoileta ni mifumo ambayo ya uongozi au mifumo ya kisiasa ambayo hatukuwa nayo Afrika, lakini hii ni mifumo Ya wazungu kwa sababu huku kwetu tulikuwa na kitu inajulikana kama Ubuntu. Ubuntu ni neno la kinini la Kizulu likiwa na maana I am because we are, yaani mimi siwezi bila nini, bila wewe. Ndio maana ya neno nini, Ubuntu. Kwa hiyo neno demokrasia ni neno ambalo yani ni mfumo wa utawala waliouleta wao huku Afrika ili waweze kututawala. Na ndio maana unakuta hizo demokrasia Uarabuni hazifanyi kazi, ndio maana unakuta hizo demokrasia China hazifanyi kazi, ndio maana ni huku kwetu. Kwa hiyo unakuta nchi ni moja ina vyama zaidi sijui ya 20. Na hivi vyama mnabaki mnashindana tu. Yaani huyu anapofanya maendeleo, huyu mwingine yuko kwa ajili ya kumtukana huyu anayefanya maendeleo. Kwa hiyo hiyo sio, lakini demokrasia ya kweli, Magufuli aliwahi kuongea akasema demokrasia ya kweli, watu wawe na umeme, watu wawe na elimu bora, watu wawe na maji, watu wawe na afya, vituo vya afya, madawa yapatikane, kuwepo na chakula, gharama za maisha zishuke. Hiyo ndio real democracy. Lakini demokrasia ya nini? Ile ni kutugawa ili waendelee kututawala. Mimi nakushukuru bwana.
Aise, mimi nashukuru sana mwalimu. Nina maswali mengi ya kukuuliza lakini kwa wakati mwingine tutaendelea.
Asante sana. Asante sana.
Haya bana, mimi naitwa Nico, channel yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.